Mtazamaji wa makala yetu nzuri inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, unaipata kwenye Niteteetv. Kwa hiyo kama wewe huja subscribe, hebu nenda kuguse pale usubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kile tunachokuletea. Hapa tuko Mwanza, DDF Herbal Clinic ambayo iko jijini Mwanza, lakini pia kwa kule Dar es Salaam pale Dafri Market tuko pale ghorofa ya kwanza, ukiwa umesimama pale chini kwenye ile picha ya samaki au kwenye ile sanamu la samaki, unaangalia juu ghorofa ya kwanza, hapo utaona ofisi yetu imeandikwa DDF Herbal Clinic ambayo imetengenezwa kwa kutumia aluminium. Kwa hiyo karibuni sana pale wale mlioko Dar es Salaam ili tuweze kuhudumia. Tunachokifanya hapa Mwanza, chochote ambacho mnaona tunafanya, habo zetu zilizoko Mwanza zinapatikana pale zote. Huduma zote tunazofanya Mwanza zinapatikana pale zote. Wataalamu walioko Mwanza na pale wapo wa vile vile. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, kama unaumwa mifupa utaweza kupata huduma ya kuchua pale. Kuna mwenzangu ambaye yeye pia ni mtabibu mwenzangu, nitakwenda kumuunga hivi punde, utamfahamu, utamuona. Tutazungumza naye mawili matatu kwa sababu tunatibu kwa kutumia mvuke. Yaani tunasaidia maradhi kwa kutumia mvuke. Na mvuke huu, let's say wewe unatumia dawa za hospitali, tuseme figo zako zimefeli, au ini lako lina shida, au una shida ya saratani, au unaumwa mgongo kupita kiasi, pingili zako zimepishana, unatakiwa pia kufanyiwa aidha upasuaji au la. Tunachokifanya, unaendelea na matibabu yako ya hospitali kama ni chemotherapy, unaendelea na kliniki yako kama kawaida. Sisi tunachokifanya, tunakusaidia kwa kutumia mvuke. Hivi punde nitakwenda kukuunga na Immaculate, atatuambia zaidi mvuke unasaidia nini na kwa nini ni mvuke na mengine yanayotokana na matibabu ya mvuke. Kabla sijakuunga na Immaculate, naomba nijaribu kuongea tena na nyie ambao mnatumia Sea Moss na Blackstone kutaka kupunguza mwili. Sea Moss yetu unaiona ni kijiko kimoja tu tumeweka, kijiko kidogo cha chai tumeweka kama ambavyo unaona hapo, kijiko kimoja hicho nimeweka na maji ya moto na koroga, inaendelea kuvimba, inaendelea kuvimba mpaka imejaa kama ambavyo unaona. Na sasa hapa nimeiweka mezani kwangu ili uendelee kuiona jinsi ambavyo inajaa. Kwa hiyo hii kijiko kimoja unakula mara mbili, unakula asubuhi, unakula na jioni. Kwa hiyo endelea kufuatilia hapa, endelea kutumia bidhaa zetu kwa faida ya afya yako. Na tuna vitu vingi. Tunayo Star Anise. Star Anise wengi wanaijua, inafanya maajabu kwenye mwili wa binadamu. Star Anise inasaidia mno. Natamani usinisikilize tu mimi, natamani uchukue simu yako, nenda Google, andika Star Anise. Hii ni star ya kawaida, alafu kuna anise, alafu angalia faida zake ili uweze kujua nini kiko hapa ndani. Tunashukuru sana, tunapokea maushuhuda makubwa makubwa. Watu wanapata ujauzito ambao walikuwa wameshakata tamaa kabisa, lakini pia watu wanapona. Unatumia dawa zako za hospitali, lakini sisi tunakupatia habo za kuondoa ile sumu mwilini. Ukitumia Miracle Chai unaenda kuondoa sumu iliyojaa mwilini kwako. Kwa mfano, unatumia dawa za sukari miaka mingi, unatumia dawa za pressure miaka mingi, una shida ya figo miaka mingi, umetumia dialysis. Ujue pia lazima utumie sana mboga za majani, lazima utumie sana matunda. Lakini je, binadamu anaweza kula matunda kilo 1 kwa siku au kwa nusu siku? Kwa masaa 6 unaweza kula kilo 1 ya mboga za majani? Unaweza kula kilo 2 ya matunda kila siku? Ni kitu ambacho huwezi. Kwa hiyo ili sasa kuweza kupata hizo vitamini ambazo unazikosa kwenye matunda na mboga za majani, iko hapa ndani ya Miracle Chai, iko hapa ndani ya Sea Moss Mwani. Lakini wewe mwenye vidonda vya tumbo, nadhani ukiwa unafuatilia makala zetu kuna vitu vingi ambavyo unajifunza. Mwenye vidonda vya tumbo asitumie Sea Moss ambayo ina ubuyu. Hii ina ubuyu. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo usitumie hii. Hii napenda sana waitumie watu ambao hawana vidonda vya tumbo. Lakini wengi wanaotumia pia ni wale wanaopenda kupungua, kwa sababu pia ubuyu una kazi yake kwenye mwili. Kwa hiyo wewe unayenitizama na unatumia dawa za sukari, unatumia dawa za pressure, lakini kilo zako ziko juu, tumia Sea Moss. Kama nilivyokuambia, umeona mwenyewe nimeweka kijiko kimoja tu cha unga kwenye maji ya moto. Angalia uji ulivyo mzito, angalia. Kwa hiyo nakushauri utumie kijiko kimoja cha poda hii Utumie mara mbili, asubuhi na jioni. Wengi wanakata mpaka kilo 10 kwa mwezi mmoja kwa kutumia Sea Moss. Kwa hiyo unatumia Sea Moss, unatumia Blackstone, unakunywa maji mengi kwa siku. Hakikisha unakunywa maji zaidi ya lita 2. Utapenda mwili wako, kwanza ngozi yako itakuwa nzuri, kucha zako zitakuwa nzuri, nywele zitajaa kichwani kama ambavyo unaona nywele zangu hapa. Kwa hiyo anza kazi sasa, tupigie simu ili tuweze kukuhudumia. Ninakwenda kukuunga na mwenzangu, mtabibu mwenzangu anajulikana kwa jina la Immaculate. Tuko naye hapa. Huyu anaitwa mtabibu Immaculate, yuko hapa DDF Herbal Clinic na kuna vitu vingi tunafanya. Ninakwenda kuzungumza naye zaidi kwenye swala zima, kwa nini watu watumie supplement. Kwa nini watu watumie habo za kuondoa sumu mwilini? Na je, kutumia hii mashine ya mvuke inasaidia nini kwenye mwili wa binadamu? Kwa nini inamsaidia mtu ambaye ameshafeli figo, ameshapata shida ya ini, ameshapata shida ya saratani, anatumia chemotherapy ya hospitali vizuri, na kwa nini anapokuja kukutana na supplement pamoja na mvuke vinakuwa vinamsaidia kwa haraka zaidi? Karibu sana Immaculate.
Asante sana Dr. Flora.
Kwanza nina furaha, nimekuwa nikikuwinda sana ili tuwe pamoja, na sasa umeingia kwenye mikono yangu, na sasa tuko wote DDF Herbal Clinic.
Ni kweli. Asante sana.
Tunafanya vitu vingi na tuna maushuhuda makubwa ambayo tumefanya. Yani tangu umekuja na kama wiki 3, lakini watu wamepona.
Kweli kabisa. Wanapona.
Halo?
Watu wanapona hatari.
Acha kabisa. Acha kabisa. Kwanza kabla sijazungumza, umeona nilichofanya hapa eh?
Jamani.
Najua wewe tangu umekuja ujala Sea Moss. Nataka nikupunguze huo mwili.
Kwa kweli umejuaje?
Upunguze huo mwili kwanza ili tuende sawa.
Umejuaje?
Kwa hiyo sasa nataka uanze kutumia Sea Moss.
Sea Moss.
Nataka umeona nilivyokoroga. Kwanza nini umeona hapa? Kijiko kimoja na maji ya moto.
Yaani kijiko kimoja na maji ya moto. Mambo ni bulbul.
Huwezi kuamini, imekuwa ni nyingi kweli.
Sasa hapa sijui wanaonitizama. Yaani mimi nataka kuonja kwa vitendo. Kwanza ni tamu.
Kwa sababu ina ubuyu, ina rosella, ina kama uji wa ulezi.
Halafu uji, halafu unapungua.
Kama mtu anakunywa uji wa ulezi. Lakini kingine inashibisha.
Ladha. Mbona kama niko baharini nakula samaki.
Alafu uzuri hiyo haina shombo, kwa sababu imemalizwa ile shombo na ubuyu, imemalizwa shombo na rosella.
Haina. Yaani ni tamu.
Kikubwa hapo ni mtu ajue jinsi ya kuchanganya tu, kwa sababu ukizidisha ubuyu mwani haifanyi kazi, ukizidisha rosella umeua nguvu ya mwani.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unatakiwa uichanganye, ratio ndio ya muhimu. Huwa nawaambia watu hivi, kuna mtu anaambiwa majani ya mpera yanasaidia mtu ambaye anapata shida ya kuharisha au anayeumwa tumbo. Yale majani ya mpera ni kipimo gani unatakiwa utumie? Mtu anakuwa hajui, anakwenda kuchuma tu, yani ngunde wanasema kwa Kichaga.
Ehe.
Anaenda kuchuma, anatwanga au anachemsha, anakunywa.
Anatwanga twanga.
Hajui kipimo. Kwa sababu anatibu tumbo la kuhara, anakwenda kuua figo.
Imagine.
Anatibu tumbo, anaenda kuua ini. Anatibu tumbo, anaenda kupanua moyo. Kwa hiyo watu wanaotumia habo mara nyingi nimekuwa nikiwasisitiza sana. Tulikwenda shule tukajifunza habo inasaidia nini na kipimo.
Kweli kabisa.
Hicho ndo cha muhimu.
Kweli kabisa.
Ukiangalia supplement ambazo tunazozitumia, tunazozitoa nje, zile supplement zina kipimo. Ndio maana unakuta labda kama ni capsules unatakiwa unywe labda 2 mara 3 kwa sababu ni kipimo. Ikiwa unga na haujaambiwa kipimo, utakunywa nyingi na utaua vitu vyako vingi. Karibu sana Immaculate Mwanza na karibu DDF Herbal Clinic. Tumefurahi sana wewe tena kuja hapa kufanya kazi nasi, na tangu umekuja kama tulivyosema, watu wameshapata wamepata matumaini. Watu walikuwa wamekata tamaa ya kuendelea kuwepo. Kwa mfano tu binti yetu Sofia alikuja hawezi kutembea, lakini baada ya siku 2 Sofia ameweza kutembea. Kwa hiyo ni muujiza ambao hata yeye mwenyewe haamini.
Nimeona.
Alikuwa hawezi kukaa darasani, mtoto mdogo, lakini anaumwa mgongo kiasi kwamba alikuwa ameshaanza kukata tamaa. Amekuja, tumemtumia kiboko ya mifupa, tumetumia mvuke na binti anaendelea vizuri kabisa.
Ni kwa majina naitwa Immaculate JM, Ni mwanamama mpambanaji huyu, lakini ni mwanamama kwenye upande wa teknolojia.
Karibu Ima.
Namshukuru Mungu sana nimeweza kupata nafasi hiyo. Ni mama ambaye nimekuwa kwenye supplement tiba lishe kwa zaidi ya miaka 20, kwa sababu kiukweli nimeweza kuwasaidia watu wengi sana. Kuna kitu wanaita HIV. HIV ni upungufu wa kinga mwilini. Ukibalansisha na habo ambazo nyingi unazo, una boost ile kinga ya mwili. Kwa hiyo nafikiri kwa kunitambua hapo utakuwa umenipata vizuri.
Nimekupata. Hivi tuende moja kwa moja kwenye swala la kwa nini mtu anayetumia mwenye shida ya figo anatumia dawa za hospitali, anafanya dialysis, kwa nini anatakiwa kutumia supplement?
Asante sana Dr. Flora. Kutumia supplement ni mapungufu ya lishe ambayo ulikuwa unahitaji kwenye mwili wako.
Kinga ya mwili, kuinua kinga yake.
Yes. Yeah. Unakuta yale mapungufu ya kile chakula ndiyo yamesababisha figo kufeli. Kwa sababu kitu ambacho kina run kwenye mwili wako au kinachoendesha zile stem cell ni lishe. Kama ulivyoongea tu hapa kwamba unakula matunda kiasi gani, mboga za majani kiasi gani, maji ya kunywa kiasi gani.
Maji ya kunywa
Sasa supplement iko kwa vipimo, na ikiwa kwenye vipimo either international au kama wewe ulivyozitengeneza umeweka standard. Sio uende ukachukua hayo majani ya mapera uanze kutwanga twanga.
na unakunywa bila kipimo.
Kwa hiyo unaweza ukaumiza mwili wako kutokana na kutokuwa na kipimo. Sasa tukienda kwenye swala zima la kipimo, wameshapima, wanajua wewe unahitaji supplement ya kiasi gani kwa siku. Kwa hiyo unapotumia sasa zile supplement, unaenda kukava zile wazungu wanasema deficit, mapungufu. Kwa hiyo ukishakava yale mapungufu, stem cell zinaamka na kuanza kuchapa kazi.
Okay.
Umezipatia lishe.
Okay.
Utatakiwa kujua ni kwa nini figo ilifeli. Ni kwa nini moyo haufanyi kazi yake vizuri. Ni kwa nini bandama inavimba. Ni kwa nini hautengenezi insulin ya kutosha mwilini. Ni kwa sababu ya mapungufu ya chakula. Sasa nikupongeze kwanza sana Flora kwenda kuchimbua hizi lishe kwa hapa Tanzania tunapata kwenye DDF Herbal Clinic.
Asante. Herbal Clinic kutoka Nifo Product.
Yes. Alafu sasa hivi umeingia na matatizo makubwa sana kwamba uko na mwani.
Yeah. Mwani unafanya wonders. Mwani, nakwambia hivi Immaculate, una kilo ngapi sasa hivi?
Yani sasa hivi na kilo na nataka kupungua ni nyingi kwa kweli.
Jamani, huyu binadamu ana kilo 116. 116. Sasa ninampa miezi miwili, atakuwa na kilo 90 au 80.
Kukata hiyo.
Hiyo ni lazima.
Yes, ni kweli kabisa.
Lazima upungue.
Yaani niko na wewe
Kwa hiyo uko na mimi utapungua, na mimi ni daktari wako pia. Kwa hiyo hebu Immaculate nisaidie.
kabisa.
Hii mashine ya mvuke, matibabu ya kutumia mvuke. Anapotumia mtu matibabu ya mvuke, kwa nini yanakwenda kufanya kazi kubwa sana kwenye mwili wake?
Asante sana Dr. Flora. Nakuja na teknolojia. Nafikiri nimeishika hapa. Hii mashine ya mvuke ni utaalamu ambao umechukuliwa kwenye vitabu vya zamani vya wahenga. Tuna mtaalamu wa science miaka ya nyuma huko aliwahi kusema itakapotokea mtu atatengeneza kifaa ambacho kitapeleka joto kwenye mifupa, basi magonjwa yote yanaweza kutibika. Kwa kizungu anasema if there is a way to heat the bone, then all the disease can be treated. Kwa hiyo huyu alikuwa anaitwa Hippocrates. Lakini pia alitokea mwanasayansi mwingine ambaye anaitwa Albert Einstein. Aliwahi kusema the future medicine will be the medicine of frequency. Kwa haya maneno ya hawa wahenga yalisababisha kuja kutengeneza kifaa tiba ambacho kina uwezo wa kupeleka joto kwenye mifupa bila madhara, hakina radiation, hata ukipima ni zero. Msha zile chembe chembe zako za kwenye mwili.
Sasa kwanza nikupongeze sana, yaani hii kiboko ya mifupa hii.
Jamani, msije mkaona hili kopo kubwa mkadhani ndo linauzwa. Hili ni kwa ajili ya kliniki yetu na linatumika kweli kweli
Hiyo sasa ndio tunasema ile supplement. Kwa hiyo unapoamsha zile chembe chembe kwa kutumia huu mvuke tiba huu ambao unatokana na hichi kifaa, zikishaamka zinahitaji chakula.
kwa kutumia mvuke.
Kwa hiyo chakula chake ndio hii tunasema supplement au lishe.
Hiyo ya kuchua sasa.
Ehe. Kwa hiyo sasa zile chembe chembe zinashiba, zinakuwa na nguvu. Hata askari kama hajashiba hawezi kufanya kazi. Umemwamsha sawa, ameamka, alikuwa amelala, ameacha figo yako inaanza kufeli, sijui ini na kadhalika, viungo vilivyoko mwilini mwako. Tayari umemwamsha yule chembe chembe, amke sasa kama askari aanze kupiga kazi. Ana njaa, atafanyaje kazi? Ndio maana tunakwenda
Kwa hiyo akitumia supplement, tuna supplement aina nyingi, inategemea na mtu anaumwa nini.
Mhm. Yes, anaumwa nini?
Kwa hiyo tunapotumia huu mvuke, mtazamaji unayetufuatilia, tukakupatia na supplement ambayo inakwendana na ugonjwa wako, unapata majibu haraka, inakusaidia kwa haraka, kwa sababu zile supplement zinakwenda kuinua kinga yako.
Ndio.
Hii mvuke inafungua mwili wako kama alivyosema dada Immaculate. Okay dada, ehe.
Kwa hiyo ukiamsha zile stem cell au hizo chembe chembe seli, sasa ukazipa chakula ambayo ni supplement, umewapa kiboko ya mifupa, umewapa Miracle chai, lishe zote ulizonazo, inategemea kama ulivyosema, huyu mgonjwa anaumwa nini?
Sele. Miracle chai.
Je,
Na pia anaumwa nini na imeshakuwa kubwa kiasi gani? Sababu kwa mfano ukienda kwenye saratani kuna stage ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne.
yes, je.
Kwa hiyo inategemea, je, yeye shida yake ni iko kiwango gani? Ni cha kwanza, cha pili, cha tatu au cha nne?
Ni kweli.
Inategemea. Na pia hata hii mvuke inategemea na kiwango cha yule mgonjwa.
Na kiwango cha mgonjwa.
Okay.
Na unapompiga hii au unavyomfanyia, na ukae ukijua sio wagonjwa peke yake, mtu yoyote.
Mtu yeyote, mimi hiyo naijua hiyo. Kwa kweli nilikuwa mimi, naomba niwape ushuhuda kwangu kwanza.
We umeona?
Mimi sikuwa mgonjwa, lakini nilikuwa ninachoka sana. Mimi ni kiumri kimeendaenda, kwa hiyo over 40 umri kamesogea. Kwa hiyo hii ilichonisaidia mimi, nilikuwa ninateswa sana na hormone imbalance. Lakini nilikuwa pia ninapata nachoka. Kiboko ya mifupa ilikuwa inanisaidia mpaka leo. Kwenye mifupa tena najichua mwenyewe kiuno, nachua mwenyewe miguu, nafanya na maumivu yanapotea. Lakini nilipokuja kuanza kutumia haya matibabu ya mvuke, niko very sharp. Ngozi yangu my dear, nywele zangu rafiki. From there. Kwa tunafanya kwa siku moja 70,000. Lakini tuna punguzo kubwa sana. Na hii ofa ni ya muda mfupi kweli kweli. Tunafanya kwa shilingi 30,000 mpaka 40,000 nategemea, lakini narudia tena ni kwa muda mfupi. Uliyeko Dar es Salaam unapata hii huduma, uliyeko Mwanza vile vile unapata hii huduma. Lakini tutakuwa tunazunguka ile mobile matibabu.
Yes, mobile.
Mobile matibabu tutakwenda Dodoma, tutakwenda Dar es Salaam pia kwa sababu Dar es Salaam wagonjwa ni wengi. Tutakwenda Mbeya, tutakwenda Tunduma, tutakwenda Arusha. Kwa hiyo tutazunguka. Tutakuwa tunaendelea kuambia ni tarehe ngapi tutakuwa Dodoma, ni tarehe ngapi tutakuwa Tunduma, ni tarehe ngapi tutakuwa Mbeya, ni tarehe ngapi tutakuwa aidha Morogoro, Iringa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wewe endelea kutufuatilia ili uweze kupata faida. Tunaendelea my dear, kama kuna cha zaidi.
Asante sana. Nataka kusema kwamba sasa umepata suluhu au umepata suluhisho. Ulipo tunafika. Sasa hivi tuko mobile. Kitu ambacho nataka kukuambia, unaona wafanyakazi wa ofisini, haswa wale wa benki, jamani, wanakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ofisini.
Wanapata mashida sana ya mgongo.
Yaani wakitusikia mahali tupo, waje wafanye therapy hata mara mbili tu, ameactivate zile stem cell zake, kwa hiyo mwili unachapa kazi. Unakuta mwingine anakuambia yani mimi mgongo unaniuma, anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yale mahesabu ya benki ni hatari. Kwa hiyo asikose hichi kitu.
Lakini pia nimeona inasaidia sana kwa wanawake ambao tayari wako menopause.
Ni kweli.
Wanawake ambao wameshakwenda menopause wanateseka my dear. Wanateseka kweli. Lakini akitumia mvuke mara tatu tu, Yaani anakaa mzuri kama binti wa form 4.
Lakini unashauri nini? Hivi mimi nikiangalia, nimetembea kidogo Flora, nimekuta watu wamefanya hii kama ajira. Wanawatembelea watu ofisini, kutoka ofisini unipitie hapa nikufanyie therapy. Kwa hiyo kumbe inaweza kuwa ajira pia.
Kwa vijana wale ambao hamna ajira, naomba wasilianeni na sisi tuwafundishe kazi.
Tuwafundishe kazi.
Hizi mashine zipo za kuuza, ukitaka kununua ya kwako nyumbani kwako na familia yako, zipo zinapatikana, tupigieni tu simu.
Yes. Kweli kabisa.
Na wewe uliyeko mbali sio lazima utufikie, tunakufundisha jinsi ya kuitumia, unakuwa nayo ya kwako. Nyumbani kwako utamtibu baba, mama, shangazi, mjomba, jirani, mtoto, wote.
Kabisa. Mama, yes.
Hiki kitu kinafanya wonders, kinaweza kuokoa mpaka mtoto ambaye yuko abnormal.
Abnormal.
Abnormal. Angalia hiyo clip hapo ya huyo mtoto ambaye alikuwa ni abnormal na sasa ametembea, anaongea.
Abnormal. Yes.
Ukiangalia huyo mtoto hapo alikuwa ni abnormal. Lakini kwa wale ambao wana shida ya masikio, macho, kwenye sinus zile kila saa, hii unapulizwa huku huku puani. Huku huku. Kama mtu ana saratani ya shingo ya kizazi na anaendelea vizuri na chemotherapy yake hospitali, tunagonga pale pale, tunafungua mwili mzima, halafu tunakwenda kudili na sehemu ambayo ina shida. Tezi dume, tunafungua mwili mzima, tunakwenda kudili na ile sehemu ambayo ina shida. Mtu ana mashida ya kichwa, kichwa kimekuwa kikimsumbua, tunakufungua mwili wako wote kwanza kwa kutumia mvuke, halafu tunakwenda kudili na hicho hicho kichwa. Mtu anayesumbuliwa na meno ni mdomoni kule kule baada ya kukufungua mwili wako. Macho ni hivyo hivyo. Hii kitu ioneni hapa hivi, lakini ni balaa, ni moto unaotembea. Sasa haya ni maji ya kawaida. Ni maji tu, haya ni maji, hakuna ambayo yameshatibiwa. Ukianza kufanya therapy na hii mashine ya mvuke, tunatibu na maji unayokunywa. Kwa nini tunatibu maji, my dear?
Haya maji tunayavunja vunja. Wanasema mnavunja vunja kwenye particles ndogo sana. Yanageuka yanakuwa stem cell. Kwa hiyo yanakuwa dawa maji kwa kupitia hii mashine.
Yanakuwa dawa, yani yanakuwa habo. Habo.
Kwa hiyo unapokunywa yanaenda kupita kwenye mishipa direct na kusababisha kusafisha kama kuna cholesterol, sijui kuna nini, mishipa imebana. Kwa hiyo haya maji yanapita moja kwa moja kama unavyotumia zile habo za chembe chembe kama sukari wanaita stem cell.
Na kingine ni kwamba kama una mgonjwa wako nyumbani na huna hata uwezo wa kumfikisha hapa, leta maji lita 5 au lita 10, tuyatibu hayo maji, ukifika unampatia mgonjwa wako.
Yes. Anakuwa.
Maji, tumefika mwisho wa kile tulichokuwa tunakiongea kwa ajili yako wewe na afya yako na familia yako. Wewe uliyeko mbali, uko Geita, uko Bukoba, uko Sengerema, uko Morogoro, uko Dodoma, tunaweza tukakutumia maji na ukayatumia hata ndani ya miezi 6 kama mgonjwa wako hawezi kufika Mwanza au Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe tupigie namba zetu 0654 777778 au 0759 665555. Yaani najisikia energy kabisa. Unachotakiwa asubuhi ukiamka, kama una maji yako yaliyotibiwa, unakunywa glass 3 at par. Unaondoa ile shida yote ulioipata usiku, uchovu, hangover kwa wale wanaopiga masanga. Kama unakunywa pombe na asubuhi unataka kwenda kazini ukiwa na nguvu, kunywa maji ambayo yametibiwa na mashine ya mvuke. Sina la ziada, ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo. Tuko Mwanza DDF, tuko Isamilo nyuma ya kituo cha Mbijiwe, lakini pia tuko pale dukani kwetu kwenye bidhaa zetu, tuko barabara ya Uhuru mkabala na Deluxe, na kule Dar es Salaam tuko jengo la Dafri Market, ghorofa ya kwanza. Kusimama pale kwenye sanamu unatuona hapo juu mkono wa kulia. Bye bye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.